ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema mudarratu zauja, mateso ya mke, madhila ya mke, matatizo ya mke. Hii ndio itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala. Kwa nini nimechagua hutuba hii? Kwanza ni kwa manufaa na faida yangu mimi mwenyewe binafsi mzungumzaji, lakini pili ni kwa sababu ya wewe ambaye mtazamaji na wewe ambaye ni ndugu yangu katika imani uweze kupata faida kuhusiana na hutuba hii. Wanawake wengi wanaishi katika tabu na matatizo na mateso. Leo nimependa niangalie baadhi ya mateso wanayoyapitia wanawake ambao ndiyo mama zetu na dada zetu na wake zetu. Huenda baada ya kuisikia hutuba hii, wewe mwanamume mwenzangu ukaweza kupata njia na suluhisho juu ya mateso ya mke wako ambayo anayoyapitia kwako. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, kama anna lirajuli huquqan ala zawjatihi, kama ilivyo kwa mume yupo na haki juu ya mke wake, wayajibu alaiha ta'atuhu, na inalazimika huyu mwanamke kumtii mume wake kupitia haki hizo. Fa inna lilmar'ati huquqan ala zawjiha, pia mwanamke naye yupo na haki juu ya huyu mume wake, yajibu alaihi adauha laha, inalazimika juu ya mwanamume kuzitekeleza haki hizo kwa mke wake. Wa illa, na asipolifanya hilo, kana asiyan lillah, atakuwa ameasi, atakuwa amefanya makosa kwa Allah jalla fi ula, sayian liishrati zawjatihi, na atakuwa anaishi kinyume na kisheria wakati anaishi na yule mke wake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, khairukum, mbora wenu nyinyi wanaume, khairukum li ahlihi, ni yule ambaye atakuwa mbora kwenu kwa mke wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi mtume wenu Muhammadi ni bora kwenu kwa mke wangu au kwa wake zangu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo kaisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1924. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wakad intashara fi kathirin min ar-rijal, na hakika imeenea.
Mudaratihim lizaujatihim, kutokamana na mateso juu ya kuwatesa wake zao. Wanaume wengi katika ulimwengu huu wanawatesa wake zao, wanawadhalilisha wake zao. Atat fi kathiri min alahyani, imepelekea kwa wingi katika baadhi ya hali, ila shiqaqi wal firaqi, kupelekea mipasuko katika ndoa na utengano katika ndoa. Au ja'alat albuyuta muqati'ata al-awsali, au kwenda kuzifanya nyumba zinapasuka pasuka vipande vipande. Ikhwata al-iman, naingia katika teso la kwanza kwa mwanamke ambaye analolipitia kutoka kwa mumewe. Wa min mudarati zauja, na miongoni mwa mateso ya mwanamke au ya mke, alistilau ala amwaliha, ni kumpokonya ile mali yake mwanamke. Nisikilize vizuri. Miongoni mwa mateso ambayo anayoyapitia mwanamke au anayoyapitia mke, alistilau ala amwaliha, ni pale anapokwenda kupokonywa kwa nguvu ile mali yake. Min irithin, mali inayotokamana na urathi. Pengine babake alipofariki katika urathi alipata sehemu ya mali, ulipokuja kumuoa tayari mwanamke yule yuko na mali yake. Kuna baadhi ya wanaume huwadhulumu mali kama ile ya mwanamke yule, au hibatin, au ni mali aliyopewa na familia. Yawezekana mwenzangu ni mlala hoi, hauna mbele wala nyuma. Baba akaona ya kwamba binti yangu ndiyo amependa, amekufa, ameoza hapa, bora nimgawie sehemu ya mali yangu, angalau akaanze maisha na huyo mume wake. Wewe ukajifanya kidume, ukaenda kuichukua mali ambayo kwamba aliyopewa na babake. Au wadhifati, au mwanamke yuko na hadhi fulani, yuko na cheo fulani, bimaana yuko na kazi nzuri, ukaamua kumnyanyasa kupitia pesa ambazo anazopata mwanamke yule. Fabadhu rijali, baadhi ya wanaume, ainuhu ala maliha, jicho lake lipo juu ya mali ya mwanamke yule. Wayudayiku alaiha hata tu'diyahu, na anampa dhiki na tabu mpaka mwanamke yule anaamua kumkabidhi mali yake. Kuna baadhi ya sisi wanaume tupo na tabia hizi ambazo hazifai mbele ya dini yetu. Au yudharuha, au anakwenda kumtesa mwanamke yule, litatawalla linfaqa ala nafsiha, ili aweze kusimamia kujilisha juu ya nafsi yake mwenyewe. Si ashajua kwamba huyu mwanamke yuko na fedha, ashajua huyu mwanamke yuko na mali, sasa mimi namuhudumia kwa ipi, kwa kazi gani? Anaamua kumtesa, akimdhalilisha, akimwambia hii mali yako ndio itakuwa inasimamia kila kitu chako. Wa waladihi badalahu, na anamsimamia mtoto wa yule mume badala ya yule mume ndo anatakiwa amsimamie mtoto wake. Wa hadhihi mas'uliyatuhu, na haya ni masulia ya mwanamume yule. Walaisat mas'uliyataha, sio masulia ya yule mwanamke kuwasimamia wale watoto wake na kumsimamia mumewe, sio masulia yake hayo. Illa idha a'tatuhu, isipokuwa mwanamke mwenyewe atakapoamua kumkabidhi mume wake ile mali, an tibi nafsin minha bila mudayaka, akiwa na uzuri mwenyewe wa nafsi yake kwa mapenzi yake, akasema mume wangu, hii mali na kukabidhi wewe, ndiyo kichwa na kiongozi wa familia hii. Mwanamke akifanya hivyo hakuna makosa juu yake.
Wala idhari falahu dhalik, na wala hukumfanyia madhara yoyote katika kumlazimisha, basi una haki na mali ile, kwa sababu mwanamke yule yeye mwenyewe binafsi amekukabidhi ile mali. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume wengi huwa wanawatesa na kuwadhalilisha wake zao kwa kupitia mali hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila akikaa akitafakari, anavuta picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mama Khadija, ya kwamba Mama Khadija alikuwa ni tajiri, alikuwa na uwezo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Mama Khadija, Mtume aliitawala mali ya Mama Khadija. Usimsingizie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija hakulazimishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mama Khadija mwenyewe ndiye aliyetoa nafsi yake akaikabidhi ile mali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe mali ile umekabidhiwa na nani? Halafu hata uone haya shekhe na aibu kwenda kumpokonya mwanamke mali yake. Unatumia gari ya mke wako kwa kumlazimisha, unakwenda kwa wanaume wenzako ikiwa unajisifu gari ya mke wangu. Yaani katika wajinga wewe ni jahilu murakab, mjinga uliyepandamana. Huu ni mtihani, msinielewe vibaya. Sijakwambia ufai kutumia gari la mke wako, lakini kwa ridhaa ya mke wako, sio kumlazimisha mke wako kwa mali anayoimiliki uitumie wewe. Ukisema arrijalu qawwamuna ala nisa, muongo, itakuwa aya hujaifahamu, rudi ukasoma. Hilo ni dhara la kwanza au teso la kwanza analolipitia mwanamke kwa mumewe, kupokonywa ile mali yake kwa nguvu na kupitia mateso juu ya mali kama hiyo. Tukienda dhara la pili, wa min mudarati zauja, na miongoni mwa mateso ya mwanamke au ya mke, sabuha wa shatmuha, ni kumkejeli na kumtukana, wa la'nuha, na kumlaani yule mwanamke, wa suu akhlaqihi ma'aha, na kuonyesha tabia chafu na mbovu kwa yule mke wako. Fabadhu rijal, baadhi ya wanaume, la yajlisu majlisan ma'a zawjatihi wa auladihi, hawezi kukaa kikao chochote akiwa na mke wake na watoto wake, illa khatamahu billani wasabi washatmi, isipokuwa kikao kile akikimaliza atamtukana mke wake, atamkejeli mke wake pamoja na watoto wake. Haya ni masala ambayo tunayaona sana kwa wingi kwenye nyumba za Waislamu. Wa baadhi rijali, na baadhi ya wanaume, tahiyatuhu hina yadkhulu albaita, salamu yake pindi anapoingia kwenye nyumba ya mke wake, asabu washatmu, ni kejeli na matukano na matusi. Anapoingia tu kwenye nyumba ya mke wake, salamu ya kwanza huwa ni hiyo. Wala yafalu dhalika illa lizaujatihi wa auladihi, na wala halifanyi sehemu nyingine hilo isipokuwa analifanya kwa mke wake na watoto wake. Huu ni mtihani mzito, na usije ukaona labda ni mlevi. Hapana, akili yake ipo, lakini yeye anapoingia nyumbani kwake, salamu anayoitoa kwa familia yake, kejeli, matusi, ndiyo ambayo anayatiririsha ndani ya majumba. Kaannahu yaktanizu ghadabahu tilata al-yawm, ni kama kwamba alikuwa ameamua kuzikusanya zile hasira zake, kukusanya yale maudhi yake siku nzima alipokuwa kazini. Lengo ni nini? Fi aqrabi nnasi ilaihi, aende akayamwage yale matusi baada ya kukasirika kwa familia yake na mke wake.
Wa hadha min almudarati bizauja, na hii ni miongoni mwa mateso kwa yule mwanamke uliyemuoa. Umeudhiwa kazini, shekhe, umekorofishana kazini, pumbao lako na pozo lako la hasira zako ni mke wako. Lakini leo mtu anakuja akifika mlangoni, salamu anayoitoa kulingana na amekasirishwa kule kazini, anamuanzia mke wake. Lengo ni nini? Lengo aanze kuusafisha ule moyo wake, zile dhiki na tabu ziwe zitaondoka. Haya ni mateso kwa mwanamke. Mwanamke mpaka anajiuliza, wewe ulitoka hapa salama, leo unarudi ikiwa unanitusi, unanikejeli. Anajiuliza kwenye nafsi yake, mimi nimemkosea nini huyu mwanamume? Wayajalu rajula mahalla karahiyati min zawjati wa auladi, na kwamba anakwenda yule mwanamume kujifanya ni sehemu ya maudhi ya mke wake na mtoto wake. Warubama tamannau mautahu, na huenda watoto na mke wakatamani hata kufa kwa baba yule. Wako baadhi ya wanawake wanaishi tu kwenye majumba, lakini hawana imani na waume zao. Sisi ni maasatidha, tunapata kesi mbalimbali. Leo mtu anakuja anakwambia, ustadhi, wallahi naishi kwa sababu ya watoto tu, lakini kama mapenzi na huyu bwana hakuna hata kitu katika moyo wangu. Kwa nini mwanamke anafikia mahala anazungumza maneno mazito kama hayo, tena mbele ya mume wake? Sio kwamba amejificha, mbele ya mume wake. Ni kwa sababu ya zile dhiki na tabu anazozipata kupitia mume wake yule. Lakini sisi wanaume tunaona ya kwamba hili ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Watu wanajidanganya kwenye mawazo na fikra. Mwanamume ni yule ambaye akiingia ndani ya nyumba yake sharti mke wake na watoto wake wao wanamnyenyekea. Akikohoa tayari mume wangu aniita. Huo ni upoyoyo na ujinga wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi vyema na wake zake, na inafikia mahala anacheza na wake zake. Mtume ilifikia mahala anashindana mbio na mke wake Aisha radhiallahu anha. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumshinda mke wake Aisha. Aisha moja kwa moja alikasirika sana, lakini kukasirika kwenyewe ni kwa kimapenzi. Kwa nini mume wangu amenishinda mimi? Na ukizingatia Aisha ni mtoto sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine wakapambano jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa na mke wake Aisha radhiallahu anha. Aisha akamwambia Mtume, hadhihi bitilka, hii alikuwa analipiza ile ulonishinda. Wewe jiulize swali, ni siku gani uliingia ndani ya nyumba yako ukaanza mule mule ndani ya nyumba kukimbizana na mke wako? Lini hiyo? Bali mtu anajiona kwamba kuwa mume akiingia pale, wewe uko wapi? Niko jikoni. Haya, haraka, nachelewa mimi. Huo si wanaume, Sheikh. Na hii huenda ikawa ni sababu miongoni mwa sababu ikasababisha ukamkosa yule mwanamke, kwa sababu mwanamke ni kiumbe kama viumbe vingine. Ikiwa utampeleka katika hali hiyo utamkosa. Wapenzi katika imani, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, laisa almu'minu bitaani, sio mu'min yule wa kuwatia watu aibu, wala laani, wala sio mu'min mwenye sifa ya kulaani laani watu, wala alfahishi, wala sio mu'min yule ambaye mwenye kufanya matendo maovu na mabaya, wala albadhi, wala mu'min yule ambaye atakuwa anazungumza maneno machafu. Huyo sio mu'min. Mu'min yuko mbali na vitu kama hivi. Sasa ukiwa unamfanyia madhila hayo mwanamke, saa zote unamtukana, unamkejeli, unamtia aibu, wakati mwingine ni mbele hata ya watoto wake, tayari Hauna. Wewe ni Muislamu lakini uumini kwako haupo. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5381. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.